Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii, wakati uchaguzi mkuu Marekani ukizidi kukaribia, kazi ya kuhakikisha kuwa wapiga kura wanastahili kupiga kura, kufuatilia na kuripoti matokeo inafanyika. Maafisa wa uchaguzi wa ndani ni washiriki muhimu katika uchaguzi wa rais nchini Marekani. Veronica Balderas wa Sauti Amerika anaripoti juu ya kile wanachokifanya katika kufanya upigaji kura uwe wa haki na salama. BMJ Muriithi anayesoma taarifa kamili.
Katika janga hili, vizuizi vya vioo vya plastiki, barakoa na vitakasa mikono ni zana muhimu, sio tu kwa usalama, bali pia kwa demokrasia ya Marekani. Angie Mangilia Tana ndiye afisa mkuu wa uchaguzi katika jiji la Alexandria, jimbo la Virginia, nje kidogo ya jiji la Washington DC.
We've added social distancing markers to
Tumeongeza alama za kukaa mbali kijamii ili kuhakikisha kuwa kila mtu anaheshimu kanuni ya kutokukaribiana umbali wa futi 6. Tunaomba wapiga kura wote wavae barakoa wakati wa kuingia mahala pa kupigia kura. Tunaagiza matumizi ya wakati mmoja tu ya kalamu na kabrasha za faragha zinazoweza kutolewa.
Kura ya urais ya Novemba 3 ni uchaguzi wa kitaifa, lakini ni maafisa wa mitaa wanaosimamiwa naye ambao hufanya kazi ambayo ni muhimu ya kuhesabu kura, ikiwa ni pamoja na zile zilizotumwa kwa njia ya posta. Mpaka kufikia katikati ya mwezi Oktoba, karibu watu 17,000 walikuwa washapiga kura katika afisi hii ya uchaguzi.
I didn't want to risk
Sikutaka kuhatarisha kura yangu ipotee kwenye barua au kwamba nilijaza fomu isiyo sahihi au kitu kama hicho.
Ni sehemu ya idadi kubwa ya upigaji kura wa mapema ambao haujawahi kushuhudiwa kitaifa, na watu wengi kabisa watakuwa wakipiga kura kwa kwenda vituoni au kupiga kura kwa kutumia njia ya posta. Hapa kura hazitohesabiwa hadi saa 1 jioni siku ya uchaguzi, lakini kura za mapema zinaweza kuhesabiwa kabla ili kupata matokeo ya haraka. Kote nchini, afisi za uchaguzi ziko kwenye maandalizi makubwa. Jiji la Alexandria linawafundisha maafisa wa uchaguzi wapatao 600 ambao watahudumu katika vituo 30 vya kupigia kura. Maafisa hao ambao wanalipwa wastani wa dola za Kimarekani 150 pia wamefundishwa kuangalia dharura za mahali pa kupigia kura au usumbufu wowote.
That are scanning the ballots on election day and counting those. And then there are also the accessible machines.
Mnamo mwaka wa 2018 utawala wa uchaguzi na utafiti wa wapigaji kura uligundua kwamba nusu ya wafanyakazi wa uchaguzi wa Marekani walikuwa na umri wa miaka 61 au zaidi, kikundi kilicho katika hatari kubwa kutokana na COVID-19. Hapa katika jiji la Alexandria wanasema kwamba kuchukua tahadhari katika nyakati hizi hatari ni muhimu mno kwao.
Na nyakati hizi kuna habari nyingi za uongo zinazosambaa na imekuwa vigumu sana kwa watu kubaini ukweli ni upi. Lakini kama Tina Tranch anavyoripoti, makampuni ya teknolojia yanasaidia watu kupata maarifa ya kutofautisha habari za uongo na zile za ukweli. Idi Ligongo anaisoma taarifa kamili.
Twitter pamoja na mitandao mingine ambayo Wamarekani hupata taarifa zao huenda imejaa habari za kila aina, huku uchaguzi wa Marekani ukikaribia. Siyo taarifa zote kwenye mitandao ni za kweli.
8 in 10 Americans are now concerned that misinformation will play a role in the outcome of the election.
Wamarekani 8 kati ya 10 wana wasiwasi kuwa habari za uongo huenda zikatumika kuelekea kwenye matokeo ya uchaguzi huo.
Swali kuu hata hivyo, je, ni Wamarekani wangapi wanaweza kutofautisha habari za kweli na za uongo?
We are expecting the news consumer to actually do the work and recognize, is this news true?
Matarajio yetu ni kwamba mtumizi wa habari anaweza kutambua habari za kweli au zisizo za kweli.
Is this...
Hiyo ndiyo sababu kubwa ya Harleen Kaur anadai kuwa Ground News ndilo jukwaa la kwanza la kubaini ukweli wa habari ulimwenguni.
So say it's a political story about elections, we'll show you how all the way from far left to far, far right are covering this, and you compare
Kwa mfano, iwapo kuna taarifa kuhusiana na uchaguzi, tunakusanya mirengo yote ya kisiasa ili uweze kulinganisha.
Mtandao wa Ground News unatoa nafasi ya kulinganisha habari hizo mara moja.
with a single click, you can then figure out what else is available, what are the other spins of this, what are the other spins of the same story.
Kwa kubonyeza kitufe, mara moja unaweza kuangalia taarifa kwa mirengo tofauti ili kubaini ukweli wake.
We are all biased.
Sisi sote tuna misimamo tofauti kwenye masuala yote ya kibinadamu.
We are biased by by experience.
John Gabel ambaye ni mwanzilishi wa allsides.com, mtandao ambao unabaini tofauti zilizoko kwenye taarifa kuhusu mirengo tofauti ya kisiasa.
We automatically bring out different perspectives.
Mtandao huo mara moja huweza kutoa mirengo tofauti ya habari, ikiwa na maana kwamba matokeo ya kwanza matatu unayopata yatakupa mitazamo mitatu tofauti kuhusiana na taarifa yenyewe.
So our first three results of any search you do on a news story will give you three different perspectives of any search you do on a news story will give you three different perspectives on that same topic.
Watafiti wa kimtandao kama vile Samir Patel wamegundua kuwa uelekezi mdogo kwenye mitandao huenda ukapunguza kuenea kwa habari za uongo na sio zoezi ambalo linalohitaji kuchukua muda mrefu sasa. Hata hivyo, swala ni lenye kuzua utata na ambalo pengine linahitaji kuangaliwa kwa kina. Hata hivyo, wakati huu wa uchaguzi na kuendelea mbele, kitu kimoja ambacho ni dhahiri ni kwamba kuna kibarua kigumu cha kubaini ukweli wa habari tunazopata. Idi Ligongo, VOA, Washington.